Naitwa Abdalla Ndauka, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Pwani. Leo tumetembelea soko jipya lililojengwa na mkurugenzi wa halmashauri ya mji Kibaha kwa lengo la kujionea namna ambavyo soko hili limejengwa, lakini pia kuona miundombinu iliyotengenezwa katika soko hili kama ni rafiki na wafanyabiashara. Lakini pia lazima tumpongeze mkurugenzi kwa namna ambavyo amejitahidi. Kwanza amebuni ramani nzuri ya ujenzi wa soko hili na mazingira yanaonekana yatakuwa rafiki kulingana na wakati uliopo. Kutokana na hali kama hii, binafsi kwa niaba ya wafanyabiashara nampongeza sana mkurugenzi wa halmashauri ya mji pamoja na wataalamu wake walioplani na kuangalia namna gani wanaweza kulijenga soko la namna hii. Kipekee nitoe pongezi kwa wote walioshiriki katika kubuni na kufikiri namna kuliboresha soko hili. Nawapongeza sana, lakini niwaombe pia kuhakikisha wazi wakati wa ugawaji wa vizimba na maeneo ya kufanyia biashara ndani ya soko hili, kipaumbele kwanza kiwe kwa wafanyabiashara ambao wako katika maeneo haya, kwa sababu kwa kufanya hivyo kutasababisha mji wetu uendelee kukua, lakini pia kuwawezesha watu walio katika maeneo yetu kukua kibiashara. Kwa hivyo niwaombe wafanyabiashara wote wa maeneo ya mkoa wetu huu wa Pwani, lakini hata pia maeneo ya jirani, sisi wafanyabiashara hatuna chuki, tunawakaribisha kuja kufanya biashara katika soko letu hili. Soko ni kubwa, soko ni la kisasa, soko lina miundombinu yote rafiki. Kwa wale wenye kuhitaji kufanya mabiashara ya maduka makubwa makubwa, wote tunawakaribisha. Hapo.
Naitwa Hassan Msemo, ni mfanyabiashara, ni mmiliki wa Maili Moja Pharmacy na ni mmoja wa wanajumuiya ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Pwani. Tuko hapa leo hii kwa ajili ya kutembelea soko jipya ambalo ni kivutio kikubwa sana kwa mkoa wetu wa Pwani. Mkoa wetu wa Pwani kwa ujumla hauna vivutio vikubwa kama hivi. Kwa hiyo kwa hii inakuwa ndio sehemu yetu ya kwanza kwanza, na hivyo sisi kama wafanyabiashara kwa kupitia kwa mkurugenzi wetu, leo ilikuwa ni siku maalum ya kuja kuiangalia hii sehemu na kuangalia fursa ambazo zipo kwa wanakibaha. Make wanasema charity start at home, kwamba kitu kizuri kianze na nyumbani. Kwa hiyo sisi kama watu wa nyumbani ndio tumekuja kuangalia fursa kama hizi kwa hapa kwetu Kibaha. Wito kwa wafanyabiashara wenzangu ni kwamba tuwe makini kila tunaposikia labda kuna matangazo, na mara tu hili soko litakapoanza kufanya kazi, basi wanakibaha tuje tuichangamkie hii fursa, kwani ni fursa yetu sote, na tusiache tukategemea watu wengine wa nje kuja kuwekeza hapa na sisi tukabaki nyuma.
Kwa jina naitwa Muhammad Tundia, ni mfanyabiashara wa vyakula vya mifugo Tanzania kupitia kampuni ya Kiluvya Millers Animal Feed. Na tuko hapa kwa ajili ya kukagua soko jipya ambalo limejengwa hapa halmashauri ya mji Kibaha kwa ajili ya mkoa wetu. Na kwa kweli tumeenjoy kuliona hili soko na tunaona ni kivutio kikubwa kwa mji wetu, lakini pia ni fursa kubwa sana kwa uwekezaji katika soko hili. Hivyo nitoe heshima kwa wenzangu ambao kimsingi wako mbali na hapa kuweza kuangalia ni namna gani wachukua fursa hii katika kuwekeza katika soko hili. Lina sehemu nyingi, vitu vingi. Ni vizuri sasa wakatumia fursa hii kuja kujifunza.